Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Seif Sharifu asitufarakishe watu tuliokuwa pamoja. Ubinafsi wa Maalim Seif ni hatari. Leo hii anahama, anasema kwenda ACT, anawaambia wabunge nao wamfuate huko kwa ACT. Wabunge wanaowakilisha bunge wako katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Kama alivyowatosa wawakilishi, anataka pia kuwatosa wabunge nao, kuonesha tu ubabe, kuonesha tu usultani. Mimi siwezi kufanya kazi na Lipumba. Mashehe wameniita, mashehe wamuita Maalim kutusuluhisha, nimekubali, yeye amekataa, hataki. Nataka tu kuwaeleza ndugu zangu wanachama wa Zanzibar wasiingie jazba wakaanza kufanya makosa ya jinai. Kuchoma bendera ya chama chochote ni kosa la jinai. Kubadilisha ofisi ya chama, na ofisi ya Mtendeni ni ofisi ya chama. Tuna ofisi ya chama Kilimahewa, tulinunua toka kwa mwanachama wetu wa zamani Hatibu Hassan. Makao makuu ya Mtendeni thamani yake ilikuwa, tulolipia ilikuwa milioni 83. Ofisi iliyoko Kilimahewa ilikuwa nyumba ya Hatibu Hassan, tulinunua kwa milioni 23. Kuna shamba lilioko Jumbi, nalo hilo tulinunua shilingi milioni 21. Viwanja vya ploti Tunguu
28 milioni.
tulinunua 28 milioni. Tuna ofisi ya jimbo Kikwajuni, tuna ofisi nyingi za majimbo za wilaya ambazo zimejengwa na wabunge wetu na wawakilishi wamechangia na wanachama. Hizo ni ofisi za chama, sio nyumba za mtu kama alikuwa anasema wametuazima. Kuna wanachama wametuazima, tunataka tuendelee, waendelee kutuazima. Tulikuhamia. Maalim, unafanya wizi wa wazi hadharani, mtu mzima hauoni haya. Binadamu kuwa na haya, usiseme maneno ambayo ni maneno ya kitapeli. Umeshakuwa mtu mzima, waachie vijana wa kina Bimani waweze kuzungumza kitapeli tapeli. Sio wewe miaka 70 na kitu, 75 nadhani. Bado unafanya fanya utapeli wa mitaani, haifai. Mali za chama zitabakia mali za chama. Hili ni jambo la kisheria, na kama unalipinga Maalim, tulipoenda kwenye kesi kwa jaji Dr. Bin Haji, kesi ya mwanzo ile ya bodi, Dr. Bin Haji akasema kwa taratibu mlizofuata namna mlivyosajili bodi palikuwa na mapungufu kwenye kikao chenu, hapakuwepo msimamizi wa serikali, taasisi inayohusika na mambo.